Karibu sana kwenye Kimbweta.
Kaa hapa tuzungumze kidogo.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa SauTV? Karibu kwenye Kimbweta kwa wakati mwingine tena. Sisi tunapiga stori na wanafunzi wa ngazi ya chuo kikuu, na leo tupo nyumbani na wanafunzi wa chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino kujadili mada yetu ya mikopo ya chuo. Watatueleza ni kwa namna gani wanakombolewa na mikopo hiyo au ni kwa namna gani wanajihisi ni watumwa wa madeni huko mbeleni. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Tutaanza na kipengele cha maswali na majibu, lakini baadaye tutakuwa na the challenge. Jina langu ni Asia Mohamed kwa niaba ya timu nzima ya Kimbweta, karibu. Mtazamaji wa SauTV, kama nilivyokuambia hapo awali, leo tutakuwa Kimbwetani na vijana wa chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino kujadili mada yetu ya mikopo ya chuo. Na tayari nipo Kimbwetani na vijana hawa. Nikianza na upande wangu wa kulia, bro, kama kawa.
Cheers, mambo.
Mambo ni gani?
Fresh.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Wanakuita nani?
Naitwa Fred Akio.
Fred akiwa unasoma kozi gani?
By elimu mwalimu.
We mwalimu, we ni teacher.
Ndio. By professional.
Unaeleweka kweli kabisa?
Kabisa.
Unaweza kufundisha wanafunzi wewe au unaenda kuwapoteza?
Ah, vibaya mno, vibaya mno. Na wanaelewa vibaya sana.
Kama ulivyosikia mada yetu ni mikopo ya chuo. Kwa upande wako Fred, wewe una mkopo?
Kweli. Ndio.
Kwa namna moja au nyingine huo mkopo unakukomboa kwa namna gani?
Kwa mimi kama mimi naona huu mkopo unanifavor sana.
Yes, nataka kujua unakufeva vipi sasa.
Ya, kwa sababu gani? Kama kwa asilimia kubwa sisi ambao tumetokea kwenye familia duni, kupitia huu mkopo ambao tunaupata unatusaidia kulipa ada, kwa sababu ada ambazo tunakuwa tunapewa na serikali zinakuwa hazijakidhi kile kiwango cha chuo ambacho kinafanyaje, kinahitaji.
Ndio. Ndio. Kinahitaji.
Kwa hiyo kupitia ile boom tunapunguza kidogo pale, tunaongezea kwenye ada, lakini pia kupitia ile boom pia inatusaidia pia tunalipia kodi za nyumba huko tunapoishi, lakini pia tunapata lazi, chakula na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inatukomboa kihivyo. Sababu bila hivyo kusema kweli tungekuwa kwenye hali mbaya kidogo.
Ingekuwa mbaya.
Ya, ingekuwa mbaya. Kwa hiyo linatukomboa kwa kiasi fulani.
Kwa hiyo unaniambia hicho hicho kifedha unachokipata, hicho hicho unapunguzia ada, hicho hicho unalipia kodi, hicho hicho matumizi.
Yeah, of course.
Kinakutosha kabisa.
Ah, tuna balance tu hivyo hivyo.
Fred muongo.
Hamna, ni uhalisia kwa sababu ukichukulia kile kiwango ambacho nakipata kama mimi hapa ni ada ninayolipiwa, nalipiwa 300,000 kwa mwaka.
Ndio.
It means kila semester 150,000.
150,000 ndio.
Eh, kwa hiyo kila semester mimi natakiwa chuo nikiongezee 480. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo kwenye ile 600,000 ambayo unaipata unaweza ukapunguza hapo hata 200 nyumbani nao wakakujazia hata 200 kuliko ukawaachia mzigo wote ule wakupe ile ada. Kwa hiyo nawe kidogo unawasaidia, unapunguza labda wanakupa 200 na wewe 200 unajazia, hiyo wengine pia unakula na vitu kama hivyo.
Kwa namna nyingine kuna baadhi ya watu hapa vyuoni wanaamini kuwa katika hiyo fedha tunayopata wanaweza kuanzisha kitu fulani kwa kupitia hiyo fedha, mfano biashara. Hiyo ni ipo imekaaje hiyo?
Inategemeana maana gani?
Ndio.
Kama kwa sababu kuna wale ambao unajua kwenye mkopo pale watu tumetofautiana nini asilimia.
Ndio.
Kuna watu ambao wamelipiwa ada, labda unakuta mtu pale ana yani pale amelipiwa labda ada labda 1,200,000.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta kwenye ile boom lake hatoi hata 100 kufanyaje kuongezea ada.
Kuje.
Lakini pia unakuta mwingine ametoka kwenye familia ambayo kidogo inafanyaje inajiweza.
Inajiweza.
Kwa hiyo unakuta pale wanamtumia hela nyingi, yani unakuta issue ya kodi, issue ya ada, issue ya chakula, vyote wanafanyaje wanamhudumia. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambao unatumia kidogo akili kupitia ile hela, japo sio nyingi, ila unaweza ukaibalance ukafanya kitu.
Wanamhudumia. Ukafanya kitu kikawa kikubwa zaidi.
Yeah, of course.
Wanasemaga pesa ya bumu haizai.
Ah, inategemea na the way unavyoitumia.
Kweli. Kwa mtu anaweza kuwa tajiri kupitia pesa ya bumu.
Uhalisia. Ah, sio tajiri wa hivyo sasa. Hamna. Yaani kamtaji tu hata basi unaanzisha basi hata kamtaji chako hata kaduka, lakini sio sababu kuna watu naona hapa wanauza pipi, biashara vidogo vidogo. Lakini sio kwamba eti useme kwamba eti ndio unatajirika moja kwa moja kupitia boom. Hamna, hapo tunadanganyana.
Haiwezekani.
Eh, ila sehemu tu kidogo kuanzisha life fresh.
Okay, nikirejea upande wangu wa kushoto kama kawa bro.
Ah, good good.
Mambo ni aje?
Mambo yako good, unyama kama yote.
Unaitwa nani?
Naitwa Silas Alexis Simoni, jina la kisa naitwa Silas Zozoba.
Unasoma kozi gani?
Nipo Bachelor of Art with Education, kifupi ni BAED.
Bye, kweli wewe mwalimu, hata toni yako yenyewe kialimu.
Yeah, yeah. Eh, yani inasifika vibaya mno.
Okay, Silas.
Naam.
Unahisi hizi fedha tunazopata za serikali au za mkopo zinaweza kutufanya sisi tukawa huko mbeleni watumwa wa madeni?
Ah, kwangu mimi binafsi naona utumwa hautakuwepo.
Hautokuwepo.
Kwa sababu hizi pesa maanake tutakuwa tunazilipa kupitia labda ajira pale itakapotoka, Tutakuwa tunakatwa asilimia kwa asilimia. Kwa hiyo mimi utumwa siuoni kama unatokea hapa.
Sasa kama pale umechelewa kupata ajira na umepata ajira muda umeenda, hicho kiasi unachopata cha mshahara wa kukata hizo asilimia zako, unaona utatoboa maisha kweli hapo katikati? Na sasa hivi kifo kiko mbele, yani kiko kasi.
Hiyo ni kwa ujumla ni mipango ya Mungu. Mungu ndo huwa anapanga kama nitakufa mapema basi ni hivyo, kama ajira ipo ipo tu.
Kwa hiyo unakubaliana nayo kwamba nikipata ajira, muda umeenda, siku zimeenda, wamenicheleweshea ajira na bado wakati hela yao, huoni kama ni utumwa?
Hapo bana, kwa ujumla mimi naona sio utumwa kwa sababu hata wakinicheleweshea, maanake mimi niliomba mkopo wakanipa kwa moyo ulionyoka. Kwa hiyo hata wakichelewa kutupatia ajira ile, mimi naamini tu watakuja watupe baadaye, watakuwa wanakata hivyo hivyo.
Kwa hiyo ni haki yako kulipa.
Yeah, ni haki yangu kabisa.
Hamna utumwa wowote.
Ya utumwa kwanza, cha kwanza wametusaidia, yaani hata kwa wazazi wetu pale wameweza kuwasaidia kwa asilimia nyingi sana, kwa sababu kwangu binafsi hapa hata mzee wangu mimi asingekizi, hata angeuza hata kofia asingekizi zile ada zile ambazo tunalipia.
Ndio. Ambazo mlipia serikali.
Haya.
Shukrani sana Silas.
Haya, nashukuru.
Okay, nikirejelea kwa dada hapa Ustazati. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Mambo, uko poa?
Poa, niko poa kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Juliet Macha.
Juliet.
Yes.
Astaghfirullah. Okay, kwako Juliet.
Mm.
Una maoni gani juu ya mada yetu ya leo? Je, hizi fedha zitatukomboa au zitatufanya sisi kuwa watumwa wa madeni?
Kutokana na wasemaji waliopita, mimi naona walichokisema labda kwa kutokana na maoni yao kweli wapo sahihi, lakini mimi ninavyoona swala la mkopo, siku zote unavyojua dawa ya deni ni fanyaje?
Ndio. Ndio.
Ni kulipa. Kwa hiyo pale mtu anaposema kwamba kulipa ule mkopo inakuwa labda inampelekea mtu kama kuwa kama nani, kuwa kama vile mtumwa. Umeona? Hasa mimi hapa nakuja labda nimemaliza chuo hivi sasa hivi, nimetoka labda nimepata ajira. Baada ya kupata vile ajira sasa unakuta nini mshahara umeingia. Baada ya mshahara vile kuingia, yale makato yanaanza kunini kukatwa. Sasa mwisho wa siku naanza kusema kwa nini labda nilichukua ule mkopo? Kwa nini labda ilikuwaga hivi?
Naanza kujilaumu.
Naanza kujilaumu, umeona? Kwa hiyo pale inakuwa ni kama sasa mtu anaanza kusema bana ilikuwa tu ni utumwa ule. Hauwezi kukumbuka kwamba kile ile bomu labda lilinisaidia au la. Kwa hiyo kitu kama hicho.
Okay, Juliet, unawashauri nini hao wanafunzi ambao wakifika huko mbeleni wanahisi wako wanatumikia utumwa wa madeni?
Kwa kweli yaani napenda sana kuwashauri, napenda sana kuwasihi kwamba yaani inabidi mtu ukumbuke ulipotoka. Dawa ya deni siku zote ni kufanyaje? Ni kulipa. Kwa hiyo ulipe kutokana na kitu ambacho umefanyaje? Umekitumia. Umeona? Kwa hivyo
Na je, unashauri nini serikali?
serikali kwa kweli naona tu wapunguze kama kutokana na yale makato, labda makato ni yanaumiza watu sana. Unaona mtu mwingine maisha yake labda huo mshahara anaopokea ndio unalisha familia yake yote, inalisha labda hivyo, unakuta labda pale kazini na yenyewe pale ule mshahara labda unamuumiza kwa namna moja nyingine, bado deni labda nini kodi hivyo. Kwa hiyo sasa unakuta sasa tunaomba serikali yenyewe ifanye fanyaje kupunguza yale makato, kwa sababu kwa wanatusaidia, lakini wapunguze, wasiongeze na riba sijui nini.
Ndio, kwa tuwalipe lakini tupunguzie makato.
Ehe.
Okay, asante.
Haya.
Mtazamaji, hayo yalikuwa ni maoni ya Juliet, Silas pamoja na Freddy juu ya mada yetu ya mikopo ya chuo. Kufikia hapo tumefikia tamati ya kipengele chetu cha kwanza cha maswali na majibu. Ungana nasi kwenye kipengele cha The Challenge. The Challenge yetu ya leo nitakuwa na swali kwa Nakimbweta. Kama ilivyosema, wote ni wanufaika mkopo wa serikali kama wanachuo, watatueleza ni nini kirefu cha HESLB. Nikianza na Freddy. Freddy, ni nini kirefu cha HESLB?
Kile.
Mzee
Anzie wapi?
Silas, ni kipi kirefu chake?
Kwa jicho la upembuzi zaidi. Ngoja nirodi kwanza hapa.
Bado.
Nimeshindwa.
Hey, kwako Juliet.
Student.
mimi hapa, rudi kwangu.
Naikumbuka lakini
Amesema anaikumbuka lakini inatoka.
Rudi kwangu.
Nikirejelea kwako Freddy. Freddy ameomba last chance.
Higher Education Student Board Loan.
Oho.
Loan board.
Okay.
Mtazamaji, The Challenge yetu ya leo ilikuwa inauliza ni kipi kirefu cha HELSB. Wana Kimbweta leo wametoa majibu yao tofauti tofauti, lakini aliyejaribu ku at least kidogo ni Fred, lakini cha mbele kaweka nyuma, cha nyuma kapeleka mbele. Kirefu cha HESLB ni Higher Education Students Loans Board.
Haya. Education.
Kufikia hapo, mtazamaji wa SauTV, hatuna la ziada, na hicho kilikuwa ni kipengele chetu cha mwisho cha The Challenge. Kwa niaba ya timu nzima ya Kimbweta ulikuwa nami Asia Mohamed. Tukutane tena Jumapili ijayo muda na wakati kama huu. Bye bye.